Bana, tukushukuru sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ambayo ipo chini ya video yako, lakini hongera nyingi nyingi sana kwamba unazidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka Tanzania. Kubwa zaidi bana, kwa siku ya leo ya tarehe 2, kama umefanikiwa leo kupita kwenye Instagram ya Harmonize lakini pia na kupita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kama post unayoiona hapo ni nyimbo za wasanii wa Tanzania zilizosikilizwa zaidi Apple Music bana Tanzania 2023. Nyimbo ya kwanza ni ya kwake Harmonize ya Single Again ambayo tunajua ni nyimbo ambayo ilienda sana. Ya pili ni ya Nobody ya Darasa, lakini nani ya kwake Abby Chams pamoja na Marioo, lakini Shetani ya kwake Mbosso bana, lakini Yataniua ni ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, Enjoy ya kwake Juma Jux pamoja na Diamond, lakini Lonely ya kwake Marioo, wote ya Harmonize, lakini Nitongoze ya kwake Rayvanny pamoja na Diamond na Tomorrow kwake Marioo. Hizo ni moja kati ya nyimbo ambazo zimesikilizwa sana. Lakini kama leo umefanikiwa kupita kwenye mitandao ya kijamii, hope kwamba umelipata hili ambalo linaendelea kati ya Harmonize na msanii kutoka lebo ya WCB. Hapa namzungumzia Zuhura au unaweza kumuita Zuchu bana. Harmonize ameweza kuappreciate mziki ambao anaufanya Zuchu na kuweza kuweka tofauti yake bana kati ya Zuchu au kati ya kundi la WCB, na tunajua Zuchu anatoka kwenye lebo ya WCB. Sasa yeye Harmonize amekiri kwamba yeye ameuzimia bana na wimbo wake bora kwa Zuchu tangia aanze mziki ni wimbo wake ule ambao anasema Naringa bana, ndio nyimbo ambayo Harmonize yeye ameona ni moja kati ya nyimbo yake ambayo ni nzuri na ni bora zaidi, na tangia Zuchu aanze mziki yeye ameiona hiyo nyimbo ya Naringa kwake Zuchu ndio bonge moja ya track. Una maoni gani juu ya hili hapa kwa Harmonize kuweza ku appreciate kitu ambacho aliweza kukifanya msanii kutoka lebo ambayo yeye alikuwa mwanzoni na alitoka kwa shari kama tulivyokuwa tunaona mambo yalikuwa ni mengi? Lakini pia Harmonize kuishia hapo, aliweza kusema bana Davido aliweza kumtafuta ili aweze kufanya kolabo ya pamoja, lakini akaahirisha kutokana na sababu za muziki wetu hapa ndani, bifu ambazo zinaendelea. Tunajua kuna competition au kuna battle kubwa sana kati ya WCB pamoja na Konde Gang ambayo Harmonize ndio CEO wake. Sasa hii Harmonize ameweza kusema kwamba yeye Davido aliweza kumtafuta ili waweze kufanya ngoma kwa pamoja, lakini haikuwa rahisi kutokana na Davido kuweza kusema bana kwamba mziki wa Bongo Flava una bifu sana, yani wasanii wana bifu nyingi sana. Sasa mashabiki nao wakawa wana maneno mengi sana, wakawa wanaandika kwenye comment, wakawa wanasema kwamba wanaamini kwamba kwa hapa Tanzania kuna makundi mawili, kuna kundi la Alikiba, King Music pamoja na Wasafi ambayo inaongozwa na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia tunajua Konde Gang ni moja kati ya lebo ambazo ni kubwa, na ukitaja lebo ambazo ni kubwa hapa nchini lazima utataja WCB, utataja Konde Gang, King Music pamoja na Next Level ambayo CEO wake ni Chui, hapa namzungumzia Rayvanny. Maoni yako ni yapi juu ya haya mambo ambayo nimekuletea juu ya bifu za wasanii, lakini Harmonize kuweza ku appreciate mziki au kile ambacho anakifanya Zuchu, lakini pia na hizi chati za nyimbo za wasanii ambazo wamesikilizwa zaidi Apple Music? Hatujaona nyimbo yoyote ya Diamond hapa. Wewe unafikiri maoni yako ni yapi juu ya hili hapa? Nitasoma komenti yako ambayo unazidi kunitumia hapo chini.